Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote.
Yep. Mm.
Unajua Uncle Shamte bwana, namfananishaga na wale wazee ambao wanazeeka katika maisha fulani hivi mazuri, yani uzee unakuwepo kama, yani upo kama haupo.
Mm. Sawa, ni kama kijana
Ushagaona watu hivyo? Ushagaona kama yule mzee yule anatwaga madini alafu muhuni kweli?
waje.
Sijui tulikuwaga na nani? Tulikuwaga na nani na mtu mwingine. Kuna mzee fulani hivi wa kizunguzungu fulani hivi, aga anatwaga madini madini ila yani mzee muhuni, yani anavaga pamba za vijana tu.
Okay.
Alafu yani ni mzee ila ukimcheki yani kama hana uzee.
Pesa. Yaani ukiwa na pesa maanake hata kuzeeka kwako unakuwa unazeeka kwa madi. Yaani kuna uzee fulani hivi wa wenyewe unakuheshimu kwani huyu hapa huyu mzee sio tusimkurupukie, anaweza katusambaza sasa hivi akawa kijana.
Yani uzee unakufuata ukiwa na heshima. Ni sawa na njaa.
Mm.
Wanasema njaa ya tajiri na njaa ya maskini.
Mm. Tofauti na yaani sisi tunasikia yaani njaa niko vibaya hapa, yani niko vibaya. Lakini tajiri yani kwa sababu unajua muda wote tunasambazwa, njaa inaisha. Tajiri na muda wote anaweza yani kwanza matajiri waga tu nisi nimechoka choka, yani sio njaa, na njaa tajiri ana ukiwa sema na njaa ujue huyu utajiri wake ni hatari.
Anaelekea.
Huyu kuna hatari ya anaweza kaishiwa muda wote huyu.
Unaelekea
Mtajiri sema nisi kama nimechoka si nini, labda ukale. Eti lakini kula mimi sijisikii, labda ninywe tu maji. Yaani hivyo tu ndo matajiri hivyo yani. Lakini sisi huku pakamia mandazi asubuhi, lakini bado tena njaa inaunguruma hivyo.
tumbo linaunguruma.
Kwa hiyo uzee wake na Shamte kwa sababu ni maisha.
Alafu tajiri sasa, unakuta tajiri sasa anakula andazi moja kuanzia asubuhi, anakuja kula saa 10.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Alafu yuko fiti na kazi anafanya.
Yuko fiti tu yani, yuko fiti yani, hamna tatizo kabisa. Sasa sisi ndugu yangu, maisha ambayo tunaishi, maisha yake unakuta mzee upo kijijini, unaamka asubuhi uende shamba ufanye nini?
Ndo maana kuna wale wengine sasa unakuta unafanya hata kazi kwa tajiri.
Mm.
Yaani unakuwa unahisi njaa mpaka anakuambia mbona nyinyi mnapenda kula kula?
Yeah.
Mbona nyinyi mnapenda kula kula?
Kwa sababu
Yaani yeye hali kumbe yeye ni kwa sababu ameridhika.
yani hao ni njaa, ni haisi hivyo. Yaani nimeshawahi kwenda sehemu of course, yani nishawahi kwenda sehemu kidogo kwa kwenye ile familia wako vizuri. Sasa kwenye masuala ya msosi niliteseka sana kwa sababu mimi nishazoea alafu wenyewe wakawa wakiivisha chakula ile unajua ile unajisaidia mwenyewe.
Kupiga.
Ushazoea sisi yani chakula kiiva linaitwa wote chakula mnakula.
Sasa pale ni ujuzi wako sasa.
Sasa pale sasa ni kwa pale kwa ni walikuwa wakiivisha chakula wanaweka pale kwenye wanaweka dining kule.
Sawa.
Kwa hiyo na pia utakayejisikia una njaa unaenda kuchukua chakula.
Sawa.
Sasa mimi kimbembe ilikuwa ni hatari. Wakienda atakaenda kuchukua yule mwenyeji wangu anaenda kuchukua chakula kidogo sana. Alafu akatoa mimi na njaa. Nika sasa mimi alafu ndo kwao, alafu ndo mshikaji wangu kanipeleka pale.
Alafu yule ndo kwao pale. Okay. Okay.
Sasa kama jamaa akachukua tu hivi. Mimi nikienda kujaza sahani kajaa. Watanichukuliaje hawa watu hawa?
Wapo wengi.
Alafu hapo wengi pia kuna madada nini, madada wenyewe mimi sijisikii kula. Yaani chai imeshaiva iko pale. Chai iko pale, nataka jisikia kula kale. Sasa mimi ni mgeni. Mshikaji naye yule alikuwa hayuko fresh kwa sababu nataka mgeni kidogo umchangamkie nini mwanangu.
Hata mpakulie.
Kwa hiyo naye anahisi labda mimi pia mwenyewe ni wa ndani, yani mimi mwenyewe yani kitambo sana, yani maisha mimi kumbe mimi ajui nimetoka ndani ndani kule, yani pembeni, yani kwa hili Tanzania tunaishi kule, kwa hili Tanzania kidogo tunaingia nchi nyingine, kwa hili Tanzania. Kwa sasa nikawa tunaenda kupakua hivyo na mimi kishikaji tu hivyo hivyo, lakini njaa lakini nigonga afu wali mtamu, kwani siongeze ila
Naona pakote dogo. Hii hapo hivi naifananisha na mimi siku moja nilishawahi kwenda kwa rafiki yangu. Alikuwa yuko kwa brother wake. Sasa sisi tukawa pale tunaenda tunachukua chakula, lakini kile chakula sasa tukawa tuna balance kwa sababu pale tupo wengi ila chakula ni kidogo.
Yep. Okay.
Unaona, kwa tunachukua kidogo, tunachukua kidogo. Tukishamaliza pale hivi ananiambia kabisa tujifahamu. Mwanangu hatujashiba.
Mm.
Twende tukale chips mtaani. Tunatoka.
Hapo fresh, hapo huyo mwana fresh, yani anajijua, huyo anajua kwamba huyu fresh.
Tunatoka.
Lakini mwanangu yule mwana alikuwa anajua mimi mwanangu mimi wakishua, yani mimi yani ndo wale wale tu, yani sisi yani mandinga nini pale nyumbani. Nimeteseka sana, yani nikaa kama wiki moja nikasema inabidi nitoke hapa nitakufa.
Ya nini nihangaike?
Kwa nini niteseke wakati naweza kaenda kununua chakula cha 5,000 nikala hapo awali wa 6,000 nikala hapo hapo kaisha, na jioni nikala na usiku hivyo yani. Nikabidi nichomoke.
Uncle Shamte bwana hapa kuweza kuposti picha akiwa na Mama Dangote, alafu anakuja na kusema kwamba furaha sio kumiliki zaidi ya vile wanavyomiliki watu, bali ni kuridhika zaidi kuliko walivyoridhika watu wengine.
Sawa? Maneno ya busara hayo.
Sana sana.
Furaha sio kumiliki tu hawana.
Sio kumiliki vitu ambavyo watu wengine hawana, bali ni kuwa na furaha Anasema kwamba bali ni kuridhika zaidi kuliko wengine wanavyoridhika.
Unavyoridhika.
Sio kumiliki mavitu mengi na magari watu wengine wengi hawana,
Tuna magari sisi eti ndo furaha sisi. Hawana magari ya hivi sisi. Hiyo sio furaha. Furaha nini?
ila ni kuridhika hata kama huna.
Ni kuridhika.
Kuna watu wana wapenzi wao wanaishi maisha ya kawaida sana, lakini washaridhika, wananenepa,
Yeah. Washaridhika na yani hivi hicho anachokipata fresh nini? Yani wanaenjoy maisha. Yani anaridhika. Unaridhika kupata furaha ambayo wengine hawaipati. Unajua usikawa na magari, unaweza kuwa na mali, ukawa kila kitu, lakini huna furaha zile.
Yaani furaha
Yani kila siku ni mtu, yani jamani vitu yenyewe ndio hivi, mara gari langu limeharibika. Huna furaha wewe. Kwa hiyo wewe ukiwa na furaha hiyo ndogo, ukaridhika na maisha yako, ndio hapo tunasababisha kwamba tunaepusha pia na tamaa za kutamani vitu vingine vya watu ambavyo huna uwezo navyo, mwisho wa siku unaanza kuiba.
kweli kweli.
Kwa hiyo ridhika tu na kile ulichonacho kidogo, mshukuru Mwenyezi Mungu bana, mimi nashukuru kwa uzima na kunipa hiki kidogo ulichonipa. Mwenyezi Mungu endelea kunipa afya tu, yani unafurahia maisha, unaridhika, lakini sio unatamani vitu vikubwa. Mtu anaanza kutamani, kuna kijana mdogo kanunua private jet kabisa, si nifanyeje mwanangu? Sasa wewe huna hata baskeli, unaanza kutamani jet kanunua mshikaji.
Alafu namkuta huyo anayesema na jeti, yeye ana gari, lakini unamkuta yule mwenye baskeli kalizika zaidi ya yule mwenye gari alivyorizika.
Yeah.
Mwenye baskeli anaishi maisha mazuri,
Mazuri, anaenjoy, ana furaha yani, unajua ana furaha na maisha. Maisha lengo kubwa la maisha hapa duniani ni furaha, ni kufurahia, na sio kuishi kwa, yani hakuna, ndio maana kwamba ukimsababishia mwenzako kuwa na huzuni, kuwa na akakosa furaha, basi unamkosea sana Mwenyezi Mungu.
furaha gopa sana, gopa sana,
Mwache mwenzako enjoy maisha, kila mtu hapa enjoy kwa nafasi yake.
nakubali
Ndio hivyo maisha yalivyo.
kweli. Huyu hapa baada ya kusema hivyo Uncle Shamte, huyu hapa akaja akasema ndugu yangu kabisa wewe, kwa sababu kwamba Uncle Shamte nenda na leo ukacomment kwa Manara, kwa sababu kwamba ukweli usiopingika, kwa sababu kwamba usitongopee, hujawahi kudaiwa kodi ya nyumba wewe. Kwa hiyo kaa kwa kutulia
Uncle Shamte, usiingilie maisha ya vijana ya watu ambao tuna hela. Utajua kudaiwa kodi. Hauwezi jua maisha ya roho kwa sababu unajua tumekuja, unakuja kumjua Uncle Shamte, umekuja kumjulia mtandaoni, huko nyuma ujue amepambana kiasi gani.
mitandaoni. Yeah.
Kapitia wapi, katokea wapi, kaenda wapi mpaka kufikia kumpata Mama Dangote, aitumia njia gani?
Yeah.
Unajua ni watu kiasi kwamba Mama Dangote anasema kwamba nitakuja niandike kitabu cha maisha yangu kiujumla. Yaani anamaanisha kwamba mpaka kumpata Uncle Shamte walikutana wapi. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuelezea maisha aliyopitia Uncle Shamte. Labda alianza kwanza kuwa mfanyakazi wa Mama Dangote, labda alikuwa analeta mbao pale, au alikuwa anatengeneza swimming pool ya nyumba ya Madale. Mama Uncle Shamte akasema mzee ni mwaminifu, acha tuyajenge, wakajikuta wameanzisha mahusiano. Wewe sijua.
Unajua harakati za mtu wewe unajua.
Mambo ni mengi sana. Usichukulie poa. Usichukulie poa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.